Yesu asifiwe. Habari ya uzima mpendwa, natumaini unaendelea vizuri. Leo ni siku nyingine tunaanza semina yetu, na semina ina kichwa cha somo, kwa nini unaona Mungu anachelewa kujibu maombi yako? Tutatoa sababu mbalimbali na watu wanachangia katika grupu letu la WhatsApp la maombi ya usiku na huduma ya faraja. Kwa hiyo kama hujaungwa katika group, tuma namba yako katika namba hizo zinazoonekana hapo. Tuma majina yako na namba yako tupate kukuadd katika group la WhatsApp ili na wewe upate kuchangia na kuuliza maswali. Na pia unaweza uka-comment hapo chini, comment yoyote ambayo utaguswa kwa habari ya ujumbe huu. Kwa nini wewe unaona Mungu anachelewa kujibu maombi yako? Sababu moja ambayo nimeguswa na Roho Mtakatifu ni kuambie kwamba Mungu anahitaji kuona imani yako inakuwa. Unaona Mungu anachelewa kwa sababu Mungu anahitaji aone imani yako inakuwa. Kwa nini nasema hivyo? Tuangalie mfano wa Ibrahim. Ibrahim ukisoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 16 mpaka ule wa 25, nitasoma kadri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Mstari ule wa 16 inasema, kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahim aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mstari wa 18 unasema, naye aliamini kwa kutaraji yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 18, Ibrahim aliamini yale ambayo kwa akili za kawaida hauwezi kuamini. Na Biblia inaendelea kusema kwamba tumbo la Sara lilikuwa limekufa, haliwezi kupokea mtoto, lakini Ibrahim aliendelea kuamini ile ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji aone imani yako inakuwa, na unaweza ukaona pale ukaendelea kusoma historia ya Ibrahim, aliendelea kusubiri, aliendelea kusubiri, aliendelea kusubiri mpaka ikafika kipindi wakatafuta shortcut ya kupata mtoto, lakini Mungu akamwambia hapana, katika hili hili tumbo ambalo unaona limekufa atatoka mtoto, mlisi wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji uamini, imani yako itapokuwa ndipo Mungu ataachilia majibu ya maombi yako. Na kingine nataka nikuambie kwamba Mungu hataki mashaka. Ile hali yako ya kuona mashaka kweli ili jambo litatimia, ili jambo linaweza kutimia, yale mashaka yakishaondoka ndipo Mungu anaachilia majibu. Na ukitaka kuhakikisha hilo, soma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila naombe kwa imani. Kama nilivyokuambia mara kwanza, Mungu anahitaji aone imani yako. Uombe kwa imani, kisha ukishaomba kwa imani usiwe na shaka, yani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na mashaka, uwe na imani, na Mungu atakapoiona imani yako imekua katika lile jambo ambalo unaomba, ndipo Mungu ataachilia majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sababu mojawapo. Tutaendelea na sababu zingine kwa nini Mungu unaona anachelewa kujibu maombi yako. Comment namba yako hapo chini au nitumie namba yako. Karibu katika grupu la WhatsApp, pale ndipo tunajadili mambo mengi zaidi kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Mungu wa mbinguni akubariki, ubarikiwe, endelea kukaa miguuni pa Bwana nawe utamwona Mungu katika maisha yako. Amen.